Yo, welcome to my YouTube channel. Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako, kwa vile bila hiyo support yako, oh, mambo yatakuwa magumu. Jambo la maana sana ama the biggest support that you can ever show is by subscribing to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. So kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama video zangu ama umejipata kwa video hii yangu, ninakusihi tafadhali uweze kusubscribe. Alafu ndiposa nikiupload another video, kama umefinya hiyo notification bell, unakuwa among us the first people to be notified, ama vipi? So leo nataka kuzungumza kuna hii style ambayo inaitwa kuride. Kuride inategemea una ride on what position ama katika sehemu gani, unaelewa? So leo nataka kuongea jinsi unaweza ride ukiwa kwa couch ama wengi huwa tunaita sofa set. Kwa lugha ya kueleweka kwa urahisi pale kwa sofa. Unajua kama kawaida usafi ni kitu ya muhimu, sio? Before anything else, before mfanye kitu yoyote ile, usafi ni kitu ya muhimu tena sana. Ndiposa wakati mnaingia kwa game, unajua kuna zile raha ambazo mnataka kupeana. Kuna ile raha mwanaume maybe anataka kukupatia, kuna ule utamu maybe mwanamke anataka kukupea, lakini hiyo ama hayo hayawezi tendeka kama kuna uchafu ama kuna kaharufu fulani kanatoka mahali. Hiyo huwa ina turn off mtu, inamfanya mtu anakosa ile hamu ya kutaka kukupatia raha, una understand? So baada ya kufanya usafi kuna ile kutayarishana. Unampasha mwenzako, kuna zile sehemu ambazo unaweza ukamgusa mwanaume, ana ule ukamgusa mwanamke, unacheki? Kumfanyia kitu ambayo inaitwa romance. Kutayarishana, unampa inaitwa blowjob, na yeye anakupatia suck, anakusuck mpaka unafeel yani ni kama unafika kileleni, lakini ni mambo bado, unaelewa? Mambo inakuwa iko tu bado, you hold it. Sasa ukishamchezea yule mwanaume, unamsuck ile kuni vizuri, unaimumunya kana kwamba unamumunya lollipop, unaelewa? Na ikiwezekana ukiwa na kitu kama tropical sweet, ili kuweza kumchizisha, ili kumweka in that mood, ile tu ile raha ikuwa inatembea katika ile kichwa chake. Ana feel raha na hajaingia mazee, ana feel utamu na hajaingia pale, na sasa akiingia itakuwa vipi? So unampatia ile raha, unacheza na zile balls zake vizuri, yani mpaka msichana ana feel ni kama ako on another planet, hayuko on earth tena, ana feel ako kule juu, Ako tu dunia yake tofauti. So ile menthol ambayo iko kwa mdomo yako huwa una suck nayo pale kwa kichwa peke yake. Alafu unapitisha ulimi pale kwa kale kashimo, unaelewa? Zinafika mwanaume anaanza kutoa tu sauti, ananguruma kama simba ambaye yuko msituni ameona nyama. Inakuwa iko tu raha, unaelewa? Na hiyo unakuwa unamfanyia hayo mambo kama umempin pale kwa ukuta, amesimama aanze ku lose balance, ana lose balance, unaelewa? Mpaka inafika mahali unaona jamaa anaanza kurudi chini, anarudi chini tu. So after that mwanaume amepata ile raha, amepata kuweza kupewa utamu. Sasa inakuwa ni wakati wa mwanadada. Mwanadada analala pale kwa ile kochi, unaelewa, kwa ile sofa. Sijui tofauti ya kochi na sofa, wenye wanajua ni sawa, lakini umeweza kuelewa, sio? Analala kwa mgongo, Hasa wewe mwanaume unampatia ile romance, the best romance yenye unaweza mpatia yani, eh? Unampeleka, yani mkono yako inafaa ikuwe iko soft kana kwamba tako la mtoto. Mkono iko soft, ushahisi ile vile mtoto anakugusa sikio, ule mtoto mdogo, ile mkono yake iko hako ka feeling kenye mtoto akikugusa sikio vile wewe unaka feel hivyo hivyo, msee anakugusa, unamgusa dem mpaka unaona haujamfikia sehemu ingine, lakini pale ukimgusa pale kwa sikio, hapo kwa shingo, unapitisha mdomo, unampiga, inaitwa kupek ama ni kumunju ama ni kukiss, hiyo hiyo, unampitisha, unatembea nayo polepole in a slow way. Don't be in a hurry, take things slowly, kipolepole. Unatoka pale kwa sikio lake, unakuja kwa mdomo hivyo polepole pale kwa nyonyo, unacheza na hizo nyonyo mpaka unacheki nipples zimesimama. Nilisema hata zikuwe zimechapa vipi, ukicheza nazo vizuri nipples huwa zinasimama, and that is a fact, unaelewa? Alafu unateremka nayo polepole na mdomo wako tu, unajua huu mwili wake ni msafi. Sasa unatembea na ulimi kwa mwili mzima. Unajua kuna wale wanawake ambao wanakuwa wako very very sensitive, na kwanza wakati ameweka akili yake kwa kutaka kupigwa kuni, inakuwa iko tu, iko na raha zake mazee, iko na utamu wake ambao ni yeye mwenyewe anaweza akaelezea, na hata saa zingine mtu anakosa kuelezea juu ile utamu na raha ambayo ana feel, ni mambo ingine tofauti kabisa. So zile mikono zako pia zinafanya kazi, unaelewa? Mikono yako isikuwe imekuwa tu stagnant at one point, ama ati umejishikilia mahali umejipatia support. Unaweza jipatia support na mkono mmoja na mkono mwingine unafanya mambo, inafanya magic. Alafu sasa wakati unateremka hivyo, unajua mkono zako pia zinafanya magic, unakuja unafika pale kwa kisimi. Pale ndio kuna mambo yote bana. Hapo ndio mahali kuna raha na hapo ndio mahali kuna raha yote bana. So always make sure mikono yako ni safi na haina kucha ama hazina kucha, sababu kuna wakati unaweza taka kufinger dem ama kumgusa hiyo place ama kugusa hiyo kuma yake na mkono yako, na upate mkono yako iko na makucha, utamkata, na unajua sasa hiyo starehe itakuwa imeishia hapo. Wakati unafika pale unaweza anza kumsuck na ulimi, alafu polepole unaweka mdomo pale kwa ile clit yake, unaisuck vizuri kipassionately. Alafu pia unaweza ingiza kidole chako kama quarter, unagusa ile G-spot yake, akisikia mzuri, akisikia raha, yani unamuweka akuwe ni maji kabisa, akuwe very wet. Akuwe ni ule mwenye anaanza kuimba akiitaka, anaitaka tu, anasema come, come in, come in, anaitaka, unaelewa? So inafika at a point unacheki anataka mwenyewe. So mnakuja mna interchange, mna interchange, eh? Anakukalia juu, anakuja anakukalia juu, lakini sasa akikukalia juu anakalia pole pole in a slow motion, lakini hakalii yote, anakalia kama anaanza na kakichwa peke yake, alafu anachomoa, anakalia kakichwa peke yake, anachomoa, alafu anaingiza kama nusu. Ukifika nusu sasa anachezea hapo kwa hiyo nusu polepole hivyo hivyo, kislow motion, kislow motion, alafu anakuja anaimeza yote. Akishaimeza yote unaelewa eh? Ana move forth and back, forth and back kama mara mbili tatu, alafu anachomoa. Akishachomoa anarudi anaanza kucheza na hizo balls zako vizuri. Mambo inakuwa inaanza kukuleta Inaanza kuleta shida, shida inaanza kutokea hapo bana. Unajua sasa mwanaume kuna ile kitu ambayo inakimbia kwa kichwa yake inaitwa menthol. Alafu hapo umemuonjesha tu kidogo, inaleta shida, inaleta shida. Alafu kisha mcheza cheza na hizo balls zake, unarudi unakalia tena ki slow motion, kipole pole, usikuwe na haraka. Ukikuwa na haraka basi kuna mambo ambayo inaweza ikaharibika. So huwa inaleta shangwe wakati unaenda ile pole pole. Unaikalia pole pole. Alafu sasa ukishakalia unaanza kufanya ni kama you wind your waist, ni kama unakuna nazi. Unajua, so the more unafanya unakuna, una back forth, inamfanya hata yeye mwenyewe kule kuni inakuwa strong, inakuwa hard, na we mwenyewe pia huku you are enjoying that friction, unaelewa, unaenjoy vile inakugusa kila kona, na huku mwanaume pia anakuja na anaweka mdomo wake pale kwa zile nipples zako, ana feel poa, na pia we mwenyewe una feel raha. Inafika mahali ambapo mwanadada unaanza kuimba zile sauti zako, zile za kipassion zikiwa ziko very deep. Alafu anakuja na kuhold pale kwa waist, unajua anakusupport. Unajua wakati anakusupport anakuongeza ile stamina, and always make sure kuwa uko in a position yenye uko more balanced, ndio mambo ikizidi. Unajua saa zile wakati mtu anataka kukaa, especially kama mwanamke anataka kumwaga, huwa inaleta more, kama ako juu inaleta ile friction na more stamina, unaelewa? Kama vitu haviko strong mahali muko, vitu zinaanguka, sababu ile kukaa kwake inakuwa ni kama vitu ni kama mawimbi, wimbi linakuja na ile uzito. So ikifika hiyo point hakuna kusimama, unaelewa? You pressure, you hold her well, unaweka mdomo wako pale kwa zile nipples zake, unacheza na yeye mzuri, ana feel poa. Utaona mwanadada anafika kileleni na uzito wote mpaka anaisha energy. Unajua hivyo, hiyo ni raha, yani inakuwa iko na raha yake. Mwanadada inafaa anakaa ile position ambayo ana feel ako comfortable, asikae kwa ile position yenye wakati mambo inakuja inakuwa tamu zaidi inamlemea. The best position yenye unaweza muweka ni ile mwanaume unakaa ni kama, unajua wakati umeketi kwa kiti you are facing straight, unaelewa? So yeye anakuja na kukalia pale juu, so wewe unakaa ni kama umekanyaga chini, unakaa ni kama umekanyaga chini. Lakini pia kuna zile viti vinakaa kama chair, sana sana huwa zinatumika mahali pale kwa swimming pool, mahali pa kutulia, lakini kuna wale wao wanaweka kwa nyumba whereby on the end inakaa ni kama pako free. Yeah. So hiyo place pia inakuwa iko poa. Asikalie, usilale mahali penye inamzuia miguu zake. Unajua mguu mmoja itakuwa imehang, ingine inakuwa imezuiliwa mahali. Unaona nimepatia imbalance. Lakini ukimweka at a position yenye anakuwa ako well balanced, anaweza akapiga vitu nzuri. Mambo inakuwa iko tu tamu tena sana. Thank you for watching mazee. See you in my next video. Nawapenda tu nyinyi wote.